Hapa, afu mke wake amekaa kule. Kwa hiyo kama kuna vitu Mungu alikuwa anatengeza. Yes, nikinyanyuka mke wake ndo anakuja anakaa. Naye akinyanyuka akitoka anarudi kukaa nilipokaa mimi. Yaani hivyo. Na tulikuwa tukitembea tunashikana kama dada na kaka, lakini hamna lolote, ila Mungu alipoanza kuconnect sasa vitu vyake. Nikakuta sikio kanishika tu mkono nikajisikia vibaya mno, nikasema du, huyu ni kweli Mungu ameunganisha.
Alivyokushika mkono ukapata hisia ambayo huko nyuma hujawahi kuipata.
Yes, vibaya mno. Haijawahi kutokea hata kwa mwanaume yoyote. Na hata kwake haikutokea. Naona Mungu alipotaka tuwe kitu kimoja sasa ndo akaachilia sasa hicho kitu.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi Happiness hata akikuagi unafeel kwamba amekuagi mwanaume.
Yes. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa ni nini ambacho naenda kumwahidi mumeo mchungaji kama mke ambaye tayari sasa hivi kwake?
Mimi cha kumwahidi ni kwamba tu ninampenda, naomba na yeye tuendelee kupendana, na tuishi kwa muda mrefu na tukaifanya kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu alitukusudia kwa ajili ya kazi yake.